Sasa tutaendelea hapa, tuliishia kwenye ku create your campaign. Sasa tutaendelea hapa, let's say tunataka tufanye tangazo moja. Sasa mara nyingi sisi ambao tunafanya matangazo, mara nyingi utajikuta kwenye matangazo ya mauzo utakuwa unafanya let's say traffic sana sana, engagement au sales. Hizi za leads na app promotion na hii ya awareness mara nyingi sio nzuri sana kwenye kudrive sales, ila tu hii hapa ya awareness kama nilivyosema mwanzo, hii hapa ni kwa ajili ya kitu kujulikana. Hii hapa ya leads ni kwa ajili ya kufanyaje, ku collect data za watu, let's say phone na nani. Hii app promotion kwa ajili ya kudownload. So let's try this ya nini, ya engagement au yeah, tuanze na hii ya engagement, ndo mara nyingi tutakuwa tunaitumia kwa sababu sisi tunataka mara nyingi turushe matangazo yaende let's say mtu kwenye Messenger, Instagram au WhatsApp, huko ndo tunaanza ile sales process. Kwa hiyo ukiclick continue hapo, ukisha click continue itakuleta hii sehemu ya kufanya settings ya kampeni yako. Sasa hapa nitakuelezea baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye setting ya kufanya campaign. Kwanza kabisa hapa hivi you can name hapa your campaign kwamba unataka campaign yako iitwaje. So hapa you can write, let's say kama campaign yako let's say unataka uuze let's say chakula labda, au let's say unataka uuze mikoba, utaandika let's say hapa mikoba, just to ku differentiate na kuidentify hii campaign yako kule kwenye dashboard ya Ads Manager. Kwa hiyo let's say tutaandika hivyo, ila unaweza ukaandika kitu chochote, sawa. Step ya pili hapo utaona kuna special ad category. Hii special ad category hii ni kwa ajili ya yale matangazo ambayo ni special, ambayo Facebook au Facebook platform hairuhusu kuyafanya bila kuyamark kwamba unafanya matangazo ya design hii. Na ya kwanza hapa ni ads for credit, sijui auto loans, sijui mambo ya financial, mambo ya employment means ya ajira, mambo ya housing means real estate. Ngaje unaweza ukago around hii ukafanya bila kuimark. Hii social issues and politics manake kama unataka urushe tangazo for the purpose of campaign, sijui zile kampeni zile za uchaguzi, lazima kwanza usifanyaje, uzimark ili kusudi waweze wakakupa hiyo access. Na ukija hapa kwenye campaign details utaona hapa kuna imeandikwa action hapa, hii hapa huwezi ukabadilisha, ila ukija hapa kwenye show more options hapa hivi kwenye campaign objectives unaona hapa means hata kama ukishaanza let's say ulichagua kule campaign ya engagement, unaweza ukarudi ukabadilisha ukaweka campaign ya design nyingine, ili kusudi let's say ulitaka engagement baadaye ukasema unataka traffic, pia ni sawa. Kwa hiyo sisi ngoja tuendelee na engagement ambayo tulichagua mwanzo. Na hapa unaweza ukaweka campaign spending limit kwamba kampeni hii isivuke kiwango hichi, sawa, lakini sio lazima sana kuweka, unaweza ukai control sehemu nyingine. Na hapa kwenye advantage campaign budget, hii advantage campaign budget maana yake ni kwamba hapa kwanza unaweza ukaseti budget ya nini, ya kampeni yako, ila kazi ya hii campaign budget ni kwamba watatumia hela yako katika lile tangazo ambalo linaleta matokeo zaidi. Let's say umetangaza let's say picha tatu kwa mpigo na hii campaign moja, sawa. Means ni kwamba ni watarun matangazo kwa kipindi fulani, alafu wenyewe watakuja ni watagundua kwamba ni kampeni ipi inaleta matokeo zaidi. Kwa hiyo wakishagundua hiyo kampeni ambayo inaleta matokeo zaidi, sasa ndo watakuwa ni wana allocate pesa zaidi kwenye hiyo kampeni ambayo inaleta matokeo zaidi. Then utakuja hapa next. Ukija hapa next, so unaona na hapa ni panabadilika hapa juu pamoja na hapa. Na means ukiklik hapa unaweza ukarudi kwenye settings za campaign. Ukiklik hapa utakuja kwenye settings za nini, za ad set. Sasa utofauti wa campaign, ad set na ad ni nini? Huku hivi kwenye campaign mara nyingi unakuja ku select objective ya nini, ya your campaign, sawa. Unakuja kuselect objective ya kwamba unataka nini kwenye hili tangazo lako.
Then kwenye adset ndipo unakuja kufanya targeting ya watu na sehemu ambapo unataka uwa direct watu ambao ni wana click nini hilo tangazo lako. Then kwenye ad huku hivi ndo unaweka nini, huku hivi ndo unaweka, huku hivi ndo utaweka ile picha au ile video ambayo unataka watu waione kwenye tangazo lako. So turudi hapa kwenye adset. Hapa hivi kwenye adset, step ya kwanza pia hapa ni kuname your adset. Unaweza ukaname vyovyote vile unavyotaka. Then step ya pili hapa ni kusema kwamba conversion location, kwamba unataka watu wakiklik tangazo lako waende wapi, au unataka hii engagement ambayo umeichagua kwenye hii campaign ifanyikie wapi. Cha kwanza hapa kuna messaging apps. Maana yake ni kwamba get people to engage with your brand on Messenger, WhatsApp, kwamba watu wakiklik tangazo lako wanaweza wakaengage kwa kutuma message kwenye Messenger, WhatsApp au Instagram. Na mara nyingi tutakuwa tunaitumia hii sana sana kwenye kufanya yale matangazo ya kupata wateja. Na hapa hivi kuna nyingine option ya pili ni engagement on your ad, sawa. Hii hapa ni kama unataka let's say upate more engagement kwenye nini, kwenye ad yako, kwamba watu wa like more, watu wa share, watu wa comment, watu waweze kusave your post mara nyingi. Kwa hiyo au kwenye website kwamba watu waende kwenye website waka engage, waka like, waka share pia na huko. Nyingine pia kwenye app kwamba people waende kwenye app yako waka engage. Nyingine kwenye Facebook page, means hii hapa ni nzuri kama unataka page likes. Hii hapa ndo nzuri kama unataka kujaza page likes au followers kwenye Facebook page. So unajua Facebook page inaruhusu kufanya matangazo ili kuongeza page likes au followers, ila Instagram ndo hawaruhusu hayo matangazo ya kuongeza followers. Kwa hiyo sisi mara nyingi tutakuwa tunadili na nini, na messaging apps. Sasa ukishuka hapa chini itakupa option mbili, click to message na sponsored message. Sasa click to message hii na sponsored message maana yake ni nini? Click to message maana yake mtu akiclick itampeleka kwenye sehemu ya kufanyaje, ya kutuma message. Ila hii hapa sponsored message mara nyingi inatumika kule kwenye Messenger, kama unataka watu, let's say una message yako tu ile ndo unataka watu waione mara nyingi kule kwenye Messenger, ndo utatumia hiyo. Ila sisi mara nyingi tutakuwa tunatumia click to nini, click to message. Then hapa step inayofuata utaona kuna sehemu imeandikwa